Kibao cha mbuzi ndicho kinachofuata, na hapa leo kwenye kibao cha mbuzi ninaye nani? Ninaye watu wengi sana au ninao watu wengi sana. Bwana Awadhi Lema ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro. Bwana huyu kama ningeambiwa nataka nimpe nishani ya heshima ningempatia, kwa sababu ni baba ambaye anakuwa anajitoa kwa mapenzi pale ambako anaona kwamba kuna kazi. Kwenye kazi yeye anapiga kazi, aleti ukatibu sijui uchwara sijui umechomekea hapa brother man, hiyo yeye hana. Kazi kazi, katibu ambaye anaweza hata akabeba kiti kuhakikisha kinaenda sehemu ili watu wakae. Katibu mwenye nidhamu ya kazi ambaye anaifanya. Nakushukuru sana Katibu Lema, sijuti kufanya kazi na wewe kwa sababu wewe ni zaidi ya katibu. Hata ulimsikia pale bwana mkubwa ambaye anakuwa na support kubwa, nimekuambia, naye akiwa ni mume bora kabisa, Bwana Ibrahim amemsifia pia kuhakikisha kwamba hili ni la kweli, si la uongo uongo. Mfanya kazi, mchapa kazi ni naye. Lakini pia yupo mgeni rasmi ambaye mkurugenzi wa pale Hai, na yeye yupo kijana mmoja mtanashati alikuja pale akafanya kazi vizuri sana, hongera sana. Mheshimiwa Magufuli sasa hivi anachagua majembe na anakuwa majembe kweli kweli, na hata watu wake wanaokuwa katika sehemu mbalimbali wanaochaguliwa wanakuwa majembe kweli, kwa sababu wanajua hapa kazi tu, kwa hiyo inakuwa kazi. Hata DMO ambaye alikuwepo pale akafanya kazi nzuri dada yule, na wengine wengi ambao tulikuwepo pale tuliongea, lakini kampeni ilivyoenda. Karibu sana, hiki ni Kibao cha Mbuzi na leo tupo Hai.
NG'ARI NG'ARI.
Kampeni ya upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi ni zoezi ambalo lina mikono ya watu wengi, lina washiriki wa watu wengi. Hivyo basi nitatoa nafasi kwa baadhi ya washiriki ambapo wote kwa pamoja ndio wanatimiza timu ya upimaji wa saratani hii ambayo leo tunashirikiana kwa pamoja. Tunao madaktari kutoka Dar es Salaam wakishirikiana na madaktari wenyeji chini ya uongozi wa DMO. Na sehemu ya pili tuna Clouds Media Group ambao katika kipindi kile cha NG'ARI NG'ARI tunashirikiana nao, ambao ndio waasisi wa shughuli hii kuanzia Dar es Salaam, tukiwa na uongozi wa taasisi ya BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro ambapo wao pia wako hapa. Hivyo basi, kwa sababu ya watu wote hawa kushirikiana, naomba nitawakaribisha watu wachache katika kuongea machache, hatimaye kumpa mgeni rasmi aweze kuzindua.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba katika wakati huu sisi waja wako wadhaifu, sisi waja wako tunaotegemea, sisi waja wako wenye haja mbalimbali, utusikilize maombi yetu, na wote waliokuwa na waletia nia katika kutaka kupewa tiba hii, basi wafikishe saa zianze kuchelewa ili waipate tiba, wapate vipimo. Kwa baraka zako na kwa uwezo wako tunakuomba Mwenyezi Mungu tukubalie, amin.
Wa kwanza nitakayemleta mbele yenu ni msimamizi na producer wa kipindi cha NG'ARI NG'ARI, Sakina Lioka. Ataongea na baada yake akishamaliza kuongea, ili kupunguza maneno mengi, ataongea katibu wa BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro. Hatimaye atamkaribisha DMO ambaye ndiye mwenyeji wetu, na hatimaye DMO atamkaribisha mgeni rasmi. Hiyo ndio ratiba fupi ili msiwe na hofu kwamba tutatumia muda mwingi sana.
Mimi kama nilivyotambulishwa ni producer wa NG'ARI NG'ARI, lakini pia ni mtangazaji wa NG'ARI NG'ARI, lakini vile vile ni project manager wa mradi huu ambao tuliuanzisha, niseme kampeni hii ya tulioianzisha kupitia kipindi cha NG'ARI NG'ARI. Na wenzangu hapo Junior Syaary pamoja na Juma Katunda ambao wote tumetoka Clouds Media Group. Lakini pia tuna support kubwa sana ya ofisi yetu ambayo wao kwa namna moja au nyingine wametupush mara baada ya kusema wanawake wengi wanapimwa lakini hawafikiwi wote. Sababu ni kampeni ya taifa, kampeni ambayo serikali wanaitaka wanawake wapimwe saratani ya mlango wa kizazi. Lakini kwa kutambua hilo tukaona kwa nini na sisi tusiweke nguvu zetu kwa kupitia kutangaza. Na hii ni baada ya kuona kwamba wanawake wengi hawana uthubutu wa kupima. Wengi wanaogopa wakijua kwamba kupima saratani ya mlango wa kizazi ukigundulika una saratani basi unakufa. Wengi tulikuwa tunajidanganya hivyo, uongo kweli?
Wengi walikuwa na uoga. Kwa hiyo sisi kupitia kipindi chetu tukasema kwa kuwa tunatazamwa na wanawake wengi na pia kina baba, hem tujaribu kuongea nao. Kina baba wahamasishe wake zao, lakini kina mama wenyewe wahamasishane kuhakikisha kwamba kwa pamoja tuna ipa nguvu kampeni ya serikali kuhakikisha wanawake wote tunapata kupima saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu saratani ya mlango wa kizazi ukiiwahi inatibika.
Kina mama pamoja na waliohudhuria wote, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa DO, DMO na Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Waheshimiwa waalikwa pamoja na watumishi wa idara hii ya hapa tulipo. Kwanza mimi nasema niwapeni pole sana kwa muda ambao mmekaa mpaka sasa hivi, lakini bado zoezi linaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi letu la upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama ni zoezi ambalo limeanza kama alivyokueleza mwenzetu, limeanza Dar es Salaam na tukashirikishwa na watu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tumeanza Moshi mjini. Baada ya kutoka Moshi mjini pia tukabahatika kwenda kulifanya Arusha chini ya katibu wa mkoa wa Arusha wa BAKWATA Bwana Mboe. Lakini tu leo tumerudi tena hapa. Kitu ambacho nataka kuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sehemu zote ambazo tumepita zaidi ya sehemu 4, katika sehemu ambayo tumepata mapokezi mazuri kwa watumishi, hii hapa imekuwa ni ya kwanza. Tangu tunaanza process, tunakuja hapa kumtembelea DMO, kila tukija anatuitia wenzake, tunafanya vikao. Yaani ile tulivyokuwa tunalifanya zoezi tuliona kama tumeshafanikiwa kabla ya kulifanya. DMO ametukabidhi stafu 30 wanaotoka hapa, ambapo hatujawahi kupata sehemu nyingine yoyote. Sisi tumekuja na wataalamu wetu wawili, tumekuja, yani timu yetu ina watu kama watano ambao tumekuja. Lakini hapa tumepata timu ya watu 30. Jambo ambalo sisi limetupa faraja sana, na tunataka kuahidi kwamba itakapofika mwezi wa 10 mwishoni, Mungu akipenda, tutarejea tena. Kwa hiyo yule ambaye ataona hakufanikiwa hata kupimwa leo asiwe na wasiwasi, kwa sababu mwezi wa 10 tutarejea tena na tutalifanya kwa mapana zaidi.
Akina mama oye! Hai safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa halmashauri ya Hai, na furaha sana leo kukutana na wamama wa Hai. Na furaha yangu kubwa ni kwamba wamama wa Hai ni wamama ambao wamejitambua na wako tayari kupambana na afya zao. Kimsingi swala la saratani ya shingo ya kizazi ni kampeni ambayo imeanza muda mrefu na imepigiwa mbiu na viongozi wengi na watu wengi. Na lengo kubwa ilikuwa ni msingi mkubwa wa kumlinda mama. Lakini tukumbuke kama alivyosema mjumbe wa awali hapa, saratani ya shingo ya kizazi huwa haianzi tu kama mvua, huwa inaleta viashiria, na vile viashiria tukiviwahi vinatibika kabisa na unaweza ukaishi vizuri bila shida yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa namna ya pekee wenzetu BAKWATA pamoja na Clouds Media walitufata na wakatushirikisha, na kwa hekima yako tulikufata pia katika ofisi yako, na wewe ukaliona ni jambo la heri na ukatupa kibali sasa kwamba kama ni kwa manufaa ya wamama wa Hai tufanye na tufanye kwa pamoja.
Hai safi, wamama safi, BAKWATA safi, Clouds safi. Ndugu zangu, asalamu alaikum. Kwanza na furaha kwamba siku hii haijapita kabla hatujafanya hili jambo. Meza kuu, Sheikh Mulewa, katibu wa BAKWATA mkoa na rafiki yako wa mkoa wa Arusha, Clouds. Kwanza kabisa nawashukuru kwa initiative hizi, ubunifu huu na kuchukua muda wenu kufikiri kufanya jukumu ambalo ni jukumu la serikali, Lakini mmeona vema na nyinyi mwingie katikati. Nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa DC. Mimi ni mkurugenzi wa halmashauri hii ambaye namsaidia Mheshimiwa DC ndugu yetu Lengai Ole Sabaya, na yeye kuna majukumu ya kiserikali ambayo alikuwa nayo, alikuwa safarini, na ikawa sasa jukumu hili nije nilitekeleze mimi. Kwa majina yangu ninaitwa Yohana Elias Nto. Furaha yangu ni kubwa sana kuwaona wamama mko hapa kwa ajili ya kupigania afya zenu. Amesema DMO hapa. Mimi nianze na Clouds. Clouds, hebu simama hapo. Kwa kweli tunajisikia faraja sana kuja wilaya ya Hai kwa ajili ya tukio muhimu kama hili. Na umeeleza kinagaubaga kwamba ofisi yako inafanya nini, lakini kipindi chenu kinafanya nini. Haya ni mambo ya ajabu sana, na ni mambo na ni karama ambayo ni ya msingi. Huenda huyu dada amekuwa na ubunifu wa namna hii kwa sababu anajua umuhimu wa namna ambavyo watu wanaweza wakapata habari. Naomba ukae. Mbiu hii ambayo mnaifanya Clouds ni mbiu muhimu sana, na ninatambua mchango mkubwa wa vyombo vya habari katika jambo hili au katika mambo haya ambayo tunayazungumza kila asubuhi. Mimi ninawaambia sasa, mfanye kazi hii. Hili ni agizo, hata kama ni waombe ni wafanye nini, hii ni kazi yetu ya msingi ya kila siku. Kazi hii ambayo leo Clouds, BAKWATA wao wametengeneza nguvu yao, nguvu hii ilitakiwa sisi serikali tuifanye kuhakikisha kwamba kila moja anapata huduma hiyo. Lakini kwa sababu mmeleta nguvu yenu, niliona ni sehemu muhimu sana kuhakikisha kwamba tunasukuma jambo hili linaenda mbele. Kwa hiyo sitaki kuzungumza mambo mengi, mengi sana. Ninataka niseme kwamba hii ni siku njema sana kwa wilaya ya Hai. Tunatambua thamani ya mama, na hapa imezungumzwa kwa maana ya mchango kiuchumi, na sisi tunatambua serikali kwamba mama ana mchango gani katika kuujenga uchumi. Kwa jambo hili ambalo leo tumeleta ushirika wa pamoja, ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba jitihada hizi za Clouds, BAKWATA, sisi wilaya ya Hai tunaziunga mkono 100%, na mwezi wa 10 huo tuongeze wigo. Na sisi tuna redio Boma. Nilitamani leo ingekuwa live. Watangazaji mko wapi wa Radio Boma? Nyinyi ni saizi yangu. Hampo? Mko eh? Mnachukua habari hapa. Muwafikishie, na itakuwa ni vema sana kwamba matangazo kama haya, huduma imefika, lakini namna ya kufikishiwa ujumbe ni jambo la msingi sana. Daraja hilo ni la msingi sana kuhakikisha kwamba watu wanapata ujumbe. Mara nyingine DMO unapita na king'amuzi chako huko mtaani unatangaza na gari, lakini hiyo haitoshi. Watu wengine wako ndani vyumbani kule hawasikii, wakifungulia redio ndio wanasikia. Na Clouds tunawaomba, ni ombi letu kuhakikisha kwamba kipindi hichi kinakuwepo mara nyingi, afya kwanza, na hasa kwa mama. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ninathamini tukio hili na ninawapongeza nyinyi wamama ambao mmejitokeza. Nipongeze wadau wote, madaktari, DMO, hongera.
Hiyo timu iko wapi? Iko mbali? Jamani, simameni hapa karibu karibu. Hebu simameni hapa, sogeni. Sogeni hapo tuwaone timu nzima iko hapa ili muonekane kwamba hii ni timu inayopigana kwa ajili ya. Sogeni hapa. Huu upande huu tuone kwamba kweli timu ipo. Sogeni hivi. Niwape na maagizo yangu madogo madogo. Si ndio tumefikishwa? Hebu tuipigie kigelegele hii timu. Hai safi. Hai safi. Mpaka imesemwa na sana. Sisi wana Hai hatutarudi nyuma kuhusu afya za wanajamii ambao tumekabidhiwa wa wilaya ya Hai. Tutaungana pamoja kuhakikisha kwamba wana Hai wote wanapata huduma inayostahili.
NG'ARI NG'ARI.